Limemka na chai au sio?
Yes, mtazamaji wa AYO TV, hapa niko Tabata Kisikungu, mtaa wa Miembeni, na huu ndio mtaa ambao Nandy alikuwa akijidai enzi hizo mtaani kwake. Nimepita katika nyumba ambazo alisha kuishi hapa na nimekuta tayari kuna wapangaji wengine ambao maisha mengine yanaendelea, lakini yuko mtu ambaye yeye anamfahamu Nandy vizuri toka enzi hizo kabla Nandy hajawa maarufu. Kina Nandy akiwa wamepanga maeneo ya huko Tabata Kisikungu. Sasa na hii ni kuelekea ile show ambayo Nandy anatarajia kufanya weekend hii hapa, na itafanyika huku huku Tabata. Inakuwa ni mara yake ya kwanza kurudi Tabata kama msanii mkubwa kuja kufanya show tena kwenye mtaa ambao yeye alikuwa akiishi before. Nataka kufahamu mengi zaidi, karibu tumsikie mwana, lakini si yeye tu, nitazungumza pia hata wale bodaboda ambao walikuwa wanamfahamu Nandy enzi hizo au hata watu wametokea kumfahamu akiwa maarufu. Wanalipi?
Naitwa Fanuel Joseph.
Ndio, mfano wewe ndio mitaa yako hii.
Hii ndo mitaa yangu hii.
Mwaka gani mmeanza kukaa huko rasmi au ndio umezaliwa hapa hapa?
Mimi nimekulia huku toka mwaka 2006 nipo huku mpaka hivi sasa.
Safi.
Yes.
Nimeelezwa wewe ni mmoja wa watu ambao wanamfahamu Nandy vizuri enzi hizo kabla dunia na mitandao haijamfahamu. Hebu tuelezee Nandy wa enzi hizo alikuwaje?
Yes. Nandy wa enzi hizo alikuwa ni kabinti fulani kama mwiba hivi. Kalikuwa ni kembamba afu kanapenda sana mziki nini, kanapenda kujumuika na watu.
Mwembamba.
Unajua sisi zamani tulikuwa ni madensa. Ndio tulikuwa madensa wa Tabata huko ambao tunasumbua. Kwa hiyo Nandy yeye alikuwa ni msanii, ndo anaanza anza mziki wake hivi kipindi hicho. Tulikuwa tunafanya vitu tunafeli, lakini yeye anakwambia tutafika tu. Yaani tunaweza tukasafiri tukaenda labda mkoani tukafanya show, tukafeli kabisa, lakini bado tunarudi Dar, anakwambia bado tunapambana na tutafika tu. Yaani kwa hiyo ni mtu wa kuamini ipo siku atatoboa kutokana na kipaji chake alichokuwa nacho.
Sasa hivi ni maarufu na anarudi Tabata kwa ajili ya show. Before hapo alikuwa anarudi kuja kuwacheki ama anawaita hata basi hata huko aliko.
Nandy sio mtu wa kusahau. Yaani Nandy sio mtu wa kusahau. Bado tuna join mpaka sasa hivi. Yaani tunapiga stories hapa na pale, na huwa anaulizia mawashikaji zake vipi huko Tabata watu wanaendeleaje, sasa moja ashakuwa mtu mkubwa. Haiwezi kuja tena huko mtaani, ni ngumu. Kwa hiyo anajaribu kukumbuka watu ambao wamefanya naye vitu vingi sana zamani.
Okay. Huku walikuwa wamepanga, nimeambiwa.
Yes.
Kipindi hicho alikuwa anaishi na nani?
Alikuwa anaishi na mama yake pamoja na baba yake.
Walisha kwenda kwao nini, ulikatengwa dongo, yani ugali yamaanisha mkapiga wote.
Sana, yani sio kudongo, yani tulikuwa tunaenda hadi tunapika yani. Tunapika tunakula pamoja. Nandy alikuwa anapenda anaita marafiki zake, mnakaa nyumbani, mnapika, kwa sababu yeye sio mtu wa starehe, ni kwamba kwenda club nini. Ni mtu ambaye anapenda kuita marafiki, mnaandaa kwa pamoja, mnakula, mnafurahi basi.
Chupa limemka na chai au sio?
Okay.
Yes.
Umejiandaje kumpokea this time anakuja weekend hii hapa kwa ajili ya show huko?
Tumejiandaa vizuri na Tabata, sidhani kama hii sehemu itatosha. Kwa sababu kwa Nandy huko alivyokuwa na mashabiki wengi, nadhani sisi, yani sijui sehemu itakuwa ndogo sana. Watu wamepokea kwa ukubwa sana, tofauti na yeye mwenyewe atakavyodhania.
Hamna, alikuwa na maisha ya kawaida tu. Kipindi hicho anaenda zake chuo nini, yupo na bi mkubwa wake. Bi mkubwa wake alikuwa fundi fundi hivi.
Cherehani.
Baba yake naye ni fundi TV.
Okay. Kwa alikuwa ndo anawatengenezea madishi yenu huko ma TV ni.
Sana kashatengeneza chogo za kufa mtu yani.
Ni mkubwa naye kana shona shona.
Vilaka kama vyote yani anavizibia.
Tabia za Nandy enzi hizo zilikuwaje?
Nandy alikuwa mtu wa kawaida tu yani, alikuwa sio kwamba ana majivuno sana, alikuwa tu mtu wa kawaida. Tumempakia sana boda boda hapa.
Nampeleka chuo.
Tunampeleka zetu nani chuo hapa au Kimanga, anachukua gari anaingia zake mtaa.
Alikuwa ajisikia wala nini.
Yuko fresh yani. Sio mtu wa kujiona yani. Kama anarudi Tabata pia ni kitu chema sana kwa sababu ni mtu ambaye anatukumbuka. Kama anafanya hivyo ni fresh sana yani.
Okay.
Hata sisi tutajivunia kwamba Nandy katokea Tabata.
Au sio?
Ndio bwana.
Oya Mnyamwezi.
Bana vipi?
Kama kaa.
Safi.
Wewe mzee wa toyo eh? Wewe unaitwa nani bana?
Eh, bwana mimi naitwa Kennedy.
Kennedy kama Kennedy.
Eh, bwana namfahamu kabisa.
Nandy unamjua? Vipi unakumbuka kati enzi anaishi huko ulikuwa bado? Angalia kamera basi kule huko.
Ah, nilikuwa bado bado kidogo.
Lakini ulisikia amekaa huko.
Eh, maeneo ya chini hapo.
Alikuwa anakaa mtaa gani? Eh?
Eh, eh.
Kweli? Hujawahi kumfukuziaga kweli?
Da, hamna, sijawahi kumfukuzia nini kaka.
Eh?
Sijawahi kabisa.
Bana katika nyinyi wote mnaga hata mmoja alikuwa na mdele. Wewe hujawahi kumtamani ile bana ile uke naye nini unakuja kupata boda.
Hamna, hamna kweli, nasikia na.
Eh? Kweli? Sasa hivi uko na nenga lakini enzi hizo vipi?
Enzi hizo ilikuwa kumtokea ni rahisi, kitu rahisi sana. Maana alikuwa ni mtu wa kawaida, maana unampakia mnapiga naye stori.
Mpaka mnafika.
Ushambeba mara ngapi?
Nafikiri kama mara mbili hivi.
Bana, ukambeba Nandy mara mbili kwenye bodaboda nini mwanangu, hata namba kashindwa kuomba.
Da. Jomba ya kwa kipengele si unajua?
Unaanza. Au umeoa?
Hapana. Sijaoa.
Anakuona kule. More information kana AYO TV, kana sisi tutakupa zote. Eh bana nangu, finya ubobo wako. Kuna ubobo maharage hapo. Maana kauficha, kaona wageni kaficha chini.
Kitu cha buku hicho.
Kitu cha buku eh?
Mwanangu.
Kwa nguvu ya buku.
Buku hapo maharage, nyegere, ndizi kama hivi.
Sasa mbona anakula peke yake?
Bwana bado zinakuja container hapo.
Bado muda wetu. Kwa tena zinaibuka.
Basi mimi naomba niwalipie watu watano.
Bwana karibu bwana.
Haina noma, tunashukuru sana mwanangu.
Yeah.
Shukrani
Shukrani sana.
Au sio? Si bukubuku.
sana kaka.
Pamoja sana eh.
Eh bana, haina noma.
Umetisha mzee.
Basi pamoja.
Pamoja sana.
Chupa limemka na chai au sio?
Nilikueleza kwamba bado niko Tabata na tulikuwa tumetembelea mtaa ambao Nandy alikuwa amezaliwa. Sasa ilikuwa ni kuelekea show yake ambayo anatarajia kufanyia huku huku Tabata. Show inafanyika hapa Tabata Bima. Sehemu ambayo inafanyika show ni hapa, yani venue ni hapa. Ushajiuliza itakuwa ni uwanja, itakuwa ni club ama itakuwa ni nini? Basi kumbe ni venue ya wazi, na huyu ni mwenyeji wangu atanieleza vizuri kuhusiana na kile ambacho Nandy anakuja kukifanya kwa mara ya kwanza kwa Tabata, ikiwa nilikueleza miaka kadhaa nyuma alishakuishi hapa. Mzee wangu ni aje?
Safi tu, habari boss.
Unaitwa nani?
Naitwa Osnel Laurent.
Ndio.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa Small Planet na kwa niaba ya mkurugenzi wa Small Planet, tunawakaribisha sana. Kwa hiyo hapa ndo mahali ambapo tutaenda kufanyia tamasha letu la msanii wetu mkubwa Nandy.
Okay.
Ndio.
Na panakuwa pazuri zaidi ya vile ambavyo tunavyoona.
Yeah, ni zaidi kwa sababu pia tuna timu kubwa ya watu wa setup na pia tuna kampuni kubwa ambayo iko nyuma yetu, ndio tutahakikishia eneo litakuwa litapendeza zaidi.
Na ulinzi na usalama wake hapa unakuwagaje?
Ya hicho ndio kipaumbele na ndio kitu cha msingi sana. Ulinzi uko imara zaidi, huduma zetu ziko bora zaidi, security wa ku bouncers na nini wote wa kutosha. Kwa hiyo tunahakikisha kila mdau, mteja wetu atakayefika maeneo hapa anatakiwa kuwa na amani. Kama atakuja na kifaa, chombo cha usafiri, kwa ana uhakika kwamba ulinzi ya parking ipo ya kutosha, ulinzi upo wa kutosha.
Parking zipo za kutosha. Yeah.
Kwa cha msingi ni kuenjoy na kufurahi bila shida yoyote.
Sawa, ni tarehe ngapi? Mkumbushe mtu na muda. Nyinyi hapa vinyweni itaanza kupokea watu muda gani?
Tarehe ni tarehe 29 Jumamosi ya wiki hii. Kwa hiyo muda ni kuanzia saa 11 mpaka kuendelea. Kwanza tunaenda kufunga mwezi kwa burudani ya kutosha. Kwa hiyo tumejipanga kwa kila idara. Nandy kama mnavyomjua yuko vizuri, yuko talented. Tuna uhakika kwamba tutakuhakikishia tutaenda kukukonga nyoyo yako, utaburudika na itakuwa historia katika mziki na burudani nzima Tanzania.